Ya mwamba wa Lusaka Chama, Clatous Chota Chama bana. Mambo ni mazito kweli kweli. Ukisikia upepo wa vuli, upepo unavuma, upepo wa kusi, upepo wa kasi, yani ni upepo ambao haueleweki, yani ni pepo zote, mchanganyiko, kimbunga, yani unaenda hivi unarudi hivi. Sasa ndo swala la Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, na hitimisha kwa maana anamaliza mkataba wake Juni 30 mwaka huu, kwa maana zimebaki takriban siku 6 mkataba wake na Simba uweze kumalizika, lakini anazungumzwa mengi bana. Kwa misimu zaidi ya mitatu Chama amekuwa akihusishwa kujiunga na Yanga kila wakati wa dirisha kubwa, lakini mambo bado hayajafanikiwa kuwa hivyo. Msimu huu tetesi zimekuwa ni nzito na kubwa nyingi pia zikimuhusisha yeye kuelekea pale kwenye klabu ya Yanga, na taarifa zikidai kwamba toka miezi kadhaa nyuma swala lilishamalizika kwamba Chama ataenda Yanga, lakini mbaya zaidi ni kwamba swala hili mara nyingi yani limekuwa kwenye jambo la kutokufanikiwa. Sasa wakati huu itakuwaje? Taarifa ambazo zimekuja kutoka jioni tena watu waza kunyampia nyampia. Sasa wanaona kama upepo umebadilika hivi, yani haendi tena Yanga wala anabaki Simba. Pengine nitumie muda huu kuzungumza na watu wa mpira hususan mashabiki wa soka nchini. Wakati huu ni wakati wa usajili, kwa maana dirisha la usajili limeshafunguliwa ambapo kila timu inahitaji kupata wachezaji, na kila mchezaji pia anafurahia sana kuhusishwa na vilabu mbalimbali, kwamba anahusishwa huku, anahusishwa huku, anahusishwa huku, na ni furaha kwa mchezaji kuhusishwa na timu kubwa, hususan vilabu kama hivi vya Kariakoo, Simba na Yanga, hata na Azam na baadhi ya vilabu vingine hapa nchini. Kutegemea na klabu ambayo unacheza, ukihusishwa na klabu kubwa unajisikia amani kama mchezaji. Lakini huu ni wakati pia wa wachezaji kupiga pesa. Kuna baadhi ya wachezaji wanaotumia vizuri wakati huu wa tetesi kwa ajili ya kuongezewa mikataba na kwa ajili ya kuboreshewa masilahi kwenye mikataba yao. Kwa mfano kama hivi anamaliza mkataba, maana yake ukisikia anaenda kwa wapinzani moja kwa moja lazima uamke kwamba inakuwaje tena, kama anaenda Simba, kwa maana anatoka Simba anaenda Yanga, itakuwa mazito. Utakumbuka wachezaji kadhaa wametoka Simba wameng'olewa, kama kina Emmanuel Okwi, haikuwa jambo dogo. Wametoka Msimbazi, mambo vuta nikuvute, lakini akaenda. Kuta wachezaji mahiri kweli kweli ambao walidumu Simba kama Juma Kaseja, na yeye hivi hivi vuta hivi akaenda. Umeona bana, japokuwa wote walienda wakarudi, lakini mazingira ndo kama hayo. Kwa sakata la Chama, mimi nadhani kwa watu ambao wanajitahidi kufuatilia tetesi, nadhani wautumie vizuri muda huu. Unaona unaweza ukapasuka kichwa. Sikia bana Chama anakuja Yanga. Nasema mambo gani haya? Vipi tena mbona Simba anatuacha? Na anashambuliwa kweli kweli, yani ukipita kwenye kurasa zake bana, vipi ondoka bana, mpaka kuna wakati na yeye anaamua kuwajibu sasa. Anawajibu, anawaambia bana vipi? Yaani anawajibu kabisa kwa sababu sasa inafika wakati anaona shambulio. Na ni kweli kwa sababu watu wanakuwa na ile mhemko kwamba kama Chama anaondoka vipi sasa. Na hii mara nyingi inakuja baadaye, mnaanza kuja kugombana na viongozi kwa sababu mlisikiliza sana tetesi. Tetesi, na wakati huu wa tetesi pia kama ambavyo nimezungumza, wachezaji wanafurahia kuhusishwa na vilabu mbalimbali, na pili wanaotumia kwa ajili ni wakati mzuri kwao kwa ajili ya maboresho ya mikataba. Kama alibakiza mkataba wa mwaka mmoja akasikia kuna timu fulani inamuulizia ulizia, basi klabu yake inaweza ikashtuka ikaamua kumuongezea mkataba ama kumboreshea maslahi kwa ajili ya kumbakisha, si ndio bana? Kwa hiyo mambo ni mengi wakati huu kwenye dirisha hili la usajili, lakini ukizungumza na mabosi wa timu kuna wakati wanakuthibitishia, lakini kuna wakati tena unapata uthibitisho mwingine, si ndio bana? Yes, hata sisi tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba huenda mwamba asiendelee kuwepo Simba kutokana na hali ambayo kwa upande wake sasa kutokana na hali kwamba ameahidiwa kiasi kikubwa kutokea upande wa pili. Mbaya zaidi ni kwamba huku anamaliza mkataba, lakini kwa upande wa Simba nalo Kwa namna moja ama nyingine inaweza likawa ni fedheha kwamba anaondoka mchezaji mkubwa alafu anaenda kwa mpinzani wako. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo nao hawajisikii vizuri, ndio maana unasikia ripoti za hivi karibuni tena ambazo tumezipokea kutoka kwenye vyanzo vyetu ni kwamba hawajakubali bana wala Simba kwamba aondoke hivi hivi. Pesa ya usajili imeshatolewa na ukizingatia pia wameuza mchezaji pesa ipo. Zaidi ya milioni za kutosha tu zinahitajika hapo, 300 plus, vitu kama hivyo. Ni mzigo mrefu kidogo, lakini ndo hivyo mambo ya pesa haya, usajili na vitu kama hivyo. So mimi nimekuja kuzungumza kidogo kuhusiana na hili ili pressure watu zitulie. Maana inaweza kuwa na pressure ya kupanda na kushuka kisa usajili tu. Haya mambo yanapita bana. Takiwi kabisa kabisa kuyafuatilia kwa kiasi hicho mpaka kuna wengine mpaka wanagombeza bana. Sasa akienda Yanga itakuwaje? Azizi Pacome mambo yatakuwaje? Ndio hivyo. Timu bora inahitaji, kuna wakati mwingine wanafanya usajili kwa ajili ya kuwadumaza wapinzani. Unaona bana, sio tu kwa sababu wanachukua kifaa, ila pia wanadumaza wapinzani. Tazama kama Bayern Munich kwa nyakati tofauti tofauti ilikuwa ikipora wachezaji wa Dortmund ambaye alikuwa mpinzani mkuu wa Bayern kwa miaka ya hivi karibuni. Tazama wachezaji kama kina nani, kina Lewandowski tokea Dortmund, fanya vizuri kweli kweli, alafu akasajiliwa Bayern. Imagine mchezaji wako ambaye ni top scorer anachukuliwa anaenda. Na kabla hapo pia walichukua mchezaji alikuwa nani huyu? Nani huyu jamaa huyu? Na walimchukua Dortmund. Yaani unaona kama kuna wale wachezaji muhimu wakitokea nini wanamchukua wanaenda naye. Umeona bana?